Serikali nilisema haiteki, serikali inakamata mhalifu.
Unaposema kwamba hamuhusiki na utekaji, mimi nikwambie huo ni uongo. Huo ni uongo, huo ni uongo. Ninyi ndo watekaji. Wewe ni moja ya watekaji, viongozi wa serikali ya Tanzania, viongozi wote wote wote. Ninyi mnahusika na utekaji kuanzia polisi hadi ngazi za juu. Ninyi ni watekaji. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Kwa nini wale, swali la kujiuliza, kwa nini wale ambao wanawakosoa ninyi, wanawakosoa ama wanawaonya juu ya yale mnayoyatenda au kuyafanya, kwa nini watekaji wanawaona sana hao watu? Kwa nini watekaji wanawateka hao watu? Kwa nini hawateki wachunga ng'ombe? Kwa nini hawateki watu ambao ni watoto, yaani hawateki watu ambao hawana madhara kwenu, ila wale ambao ni kama wanauliza, ni kama wanahoji, ni kama wana namna nyingi za kuhoji kwamba kwa nini watu wanalia, kwa nini watu wanatekwa, kwa nini watu wanauawa, uchaguzi huu ni batili, kiongozi aliye madarakani, viongozi mlio madarakani wote ni batili. Kwa nini watekaji wanamuona sana huyo mtu? Kwa nini watu tunaolia, tunaowaambia kwamba Oktoba yale yaliyofanyika yalikuwa sio sawa, kazi ya uongozi au kazi ya watawala ilikuwa ni wazuie machozi yale ambayo au maumivu yale yaliyotokea. Lakini leo hii ukiangalia kina Polepole, ukiangalia kina Mdude, wote wametekwa wakiwa kwenye kupambania nchi yao, wakiwa kupambania ubinadamu, wakiwa kupambania usawa. Kwa nini wale ambao wanawakosoa ninyi watekaji wanawaona kama nyie sio watekaji? Unaposema kwamba nyie hamuhusiki, nyie sio miongoni mwa watekaji, ni uongo. Ni uongo. Hauwezi kusema ninyi hamuhusiki wakati Polepole tunaona zile situation zake, jitihada zake, posti zake, maneno yake yalikuwa yanawakosoa ninyi kwa 100%. Sasa anapopotea, anapotekwa, nani aliyemteka kama sio ninyi? Tuonyeshe ushahidi nani amemteka. Ninyi niwaambie, mimi najua visheria vyenu ni vipofu, najua vitanifanya chochote, na mimi niwaambie chochote ambacho mtanifanya mimi niko tayari. Chochote mtakachokiandaa kwa ajili yangu, mateso, maumivu yoyote ambayo mmeyapanga kwa ajili yangu, sawa. Si mnasema unajua tutakamata wote, ni kama wanaoongea, nikamateni mnifanye chochote, ila niwaambie nyinyi ni wahusika wa utekaji. Tunaona Mdude maneno yake yale ambayo alikuwa anaongea, alikuwa hakemei wachunga ng'ombe, alikuwa hakemei wafanya biashara, alikuwa haonyi wale wa machinga, alikuwa anawaonya viongozi. Yule mtoto aliyechoma picha ya rais, aliyechoma picha ya Samia, yule mtoto wa Kera yule aliyechoma picha aliyoichora yeye, picha aliyoichora yeye akaichoma. Nani aliyemteka yule mtoto? Mpaka leo hajulikani yuko wapi. Sidhani kama alipatikana. Mpaka leo hii haifahamiki, haijulikani yuko wapi. Baada tu ya kuchoma picha ya Samia. Mtekaji ni nani? Yule mchungaji yule aliyeimba Oktoba wajinga ndo watatiki, yule hatumuoni mpaka leo hii. Taarifa za polisi ni kwamba tunafanya uchunguzi, lakini hadi leo hii haonekani. Aliyemteka ni nani? Ninyi niwaambie, pamoja na nguvu mlizonazo, pamoja na mamlaka mlizonazo, pamoja na majeshi mlionayo, pamoja na pingu na magereza mlionayo, pamoja na watu wasiojulikana walio nyuma yenu, ila mimi niwaambie kama ishivyo Mungu, ni taarifa hii nawajulisheni kwamba ninyi ni wahusika wa watu kupotea, watu kufa. Kama hamkujali wenzetu Oktoba 29, mliwaua kinyama kama mnaua kuku. Mtaogopa nini kunipoteza mtu kama mimi? Mtaogopa nini kupoteza watu ambao wanalalamika? Jitafakarini. Kama mna maamuzi ambayo mtataka kunikamata, kunifanya chochote, fanyeni chochote.